Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, of course leo ndo siku ile ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, ilikuwa inasubiriwa wiki sasa. Ni dakika ambazo zinasubiriwa, ni mechi ya watani wa jadi, mahasimu wa jadi, mechi ambayo huwa inasisimua hisia za mashabiki wengi na wapenzi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, kutokana na jinsi ambavyo timu hizi zimeteka hisia za wapenzi wa soka duniani kote kutokana na namna jinsi ambavyo husisimua zinapokutana timu hizi. Ni mechi kubwa, mechi ambayo inaenda kusimamisha Tanzania kwa takribani dakika 90. Nini ambacho kinajiri? Basi sisi wote macho, akili na masikio vyote vipo elezi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa mnamo majira saa 11 kamili, basi tutashuhudia mtanange mkali kweli kweli, mnyama Simba akimwalika timu ya wananchi Young Africans, kutokana na zengwe zengwe za hapa na pale ambapo zilikuwa zinatokea kabla ya mchezo huu ambazo zimeisha siku ya hapo jana, ikiwa wekundu wa Msimbazi Simba walikataa kwamba GSM asiwepo kwenye jezi yao kutokana na kwamba TFF wameingia mkataba nao. Moja kwa moja nielekee katika mchezo huu ambao unaenda kuamuliwa kimbinu. Tumeona kwa mechi kadhaa zilizopita ambazo wamecheza, uwepo wa Mohamed Al-Nasri Nabi kwenye kikosi cha Yanga, kocha mkuu, imeonekana kuwa na impact kubwa kwa baadhi ya wachezaji kuwa hatari zaidi wanapokuwa na mpira. Mojawapo ni Saido Ntibazonkiza, bila kumsahau Faisal Salum Fei Toto Abdalla, lakini bila kusahau mtu ambaye atamkosa ni Yacouba Songne ambaye hata kuwepo kwenye mchezo huu kutokana na majeraha ambayo anayaugulia. Lakini kwambie tu kwamba Yanga wamekuwa na ule mfumo wa kuingia kufanya high pressing, yani high block, yani kwenda kukabia juu kuhakikisha kwamba wanapata goli la mapema. Ndio maana tumeona michezo miwili iliyopita Yanga wamepata goli dakika za kwanza kwanza za 11 tu Yanga wanakuwa wameandika goli. Lakini kuelekea mchezo huu ambao umekuwa ni mgumu kutafsiri, umekuwa ni mgumu kutambua ama kuwa na matokeo moja kwa moja kwamba ni nani anaweza kuibuka mshindi, kwa maana vikosi vyote vya timu zote mbili zimejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba kila timu inachomoza na ushindi. Atakayeshinda basi ndiye atakayejikita kileleni zaidi kwenye mchezo hii leo, lakini pia katika msimamo wa ligi kuu Vodacom, kumradhi, msimamo wa NBC Premier League ambapo tunaona kabisa ligi imekuwa ya moto kweli kweli, ligi imekuwa na mkali wa kutosha. Lakini kwambie tu kwamba kwa upande wa Simba nadhani mfumo ambao na imani watakuja nao ni kwenda kuwafungua Yanga wasicheze mpira katikati, waende kacheze mpira pembeni, kwa sababu watatumia mawinga wenye kasi, watatumia wachezaji wenye kasi pembeni kuhakikisha kwamba wanaenda kuvamia lango la Yanga katika nyakati za aina tofauti tofauti. Yanga watahitaji kucheza mpira uchezwe katikati kutokana na uwepo wa wachezaji kama Yannick Bangala katika safu ya kiungo, bila kumsahau Khalid Aucho eneo la katikati, Faisal Salum Feitoto Abdalla ambaye naye amekuwa ni nyota hatari kwenye kikosi hicho. Lakini wakati huo Simba wanataraji kuwatumia wachezaji kama Jonas Gerald Mkude, Sadio Kanouté, bila kumsahau Lali Bwari ya Maestro, Bernard Morrison upande wa pembeni, Hassan Dilunga HD, bila kusahau katika safu ya ulinzi uwepo wa mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala, bila shaka upande wa kulia Israel Patrick Mwenda ambaye amekuwa na mchezo wa aina tofauti, huku Shomari Salum Kapombe. Nani atakayeanza basi ni pale ambapo mwalimu atakapoamua yupi anaweza kuanza. Lakini Chris Kope Mshimba Mugalu naye amerejea kunako katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoka kuugulia majeraha. Ni mechi ngumu, ni mechi ya kukatana na shoka, ni mechi ya kuamua nani aendelee kutamba mjini, nani aendelee kupiga vigelegele, nani aendelee kushangilia, nani aendelee kunguruma, nani aendelee kutembea kifua mbele baada ya dakika 90 kumalizika. Cha msingi ni kwamba hii The Judges Media itakuwa na kuletea updates mbalimbali ambazo zinaendelea katika mchezo huo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tutashuhudia dakika 90 zikitamatika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe. Hizo ni zile dondoo ambazo nilikuwa nakuletea kutokana na mchezo huu ambao tunaona unaenda kuamuliwa kimbinu zaidi. Kila mwalimu atakayeingia kwenye 18 za mwalimu mwenzake basi anaweza kuadhibiwa. Licha ya kwamba tumeona dosari za hapa na pale, sasa zimekwisha. Kinachosubiriwa ni dakika 90. Kama ni mnyama ataunguruma ama wananchi wataendelea kuvimba kutembea vifua mbele, basi sisi macho yetu, akili na masikio tunasikiliza nini ambacho kinaenda kuamliwa. Mchawi ni dakika 90. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment ili tuzidi kuwa familia moja. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Unaweza kunifollow pale Instagram, natumia @AlmanusSomba kwa udhamini mkubwa New Vision VTC Driving School. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.